Mahdhuratul ihram. Muda wa kuwa somo letu ni la ihram, tupate kuyajua mambo ambayo ukishasema labbaika umra au labbaika hajjan hutakiwi kuyafanya kabisa mpaka umalize ile ibada. Yako mambo yanatuhusu sote, kina baba na kina mama, na yako mambo yanayohusu kina baba tu, na yako mambo yanayohusu kina mama tu. La kwanza yanayotuhusu sote, andika hivyo hivyo, mambo ambayo ukishahirimia hutakiwi kuyafanya mpaka umalize ibada uliyoihirimia. La kwanza kwa watu wote, kunyoa nywele ya sehemu yoyote. Huruhusiwi kunyoa nywele ya sehemu yoyote. La pili, huruhusiwi kukata kucha. La tatu, huruhusiwi kupaka au kutumia manukato, mafuta mazuri. Nne, hauruhusiwi kama ni mwanamme kuoa, kama ni mwanamke kuolewa, kuposa au kumposea mtu. Hauruhusiwi. La tano. La nne tumesema huruhusiwi kama mwanamme kuoa, kama mwanamke kuolewa, kuposa au kuposwa au kumposea mtu. Yaani harakati yoyote inayopelekea kwamba eti baada ya muda wataoana hairuhusiwi. Tano, huruhusiwi hata kama umekwenda na baba watoto au mama watoto, huruhusiwi kufanya naye tendo lile la halali mpaka umalize ibada husika ulioihirimia. Mke na mume ni watu wa halali kabisa, lakini ni jambo haliruhusiwi kwa wakati ule mpaka umalize ibada yako. Huruhusiwi kuwinda au kumfukuza au kusaidia au kuchangia awindwe au afukuzwe mnyama wa aina yoyote, sawa uko katika ihram au upo katika hali ya kawaida. Ukiwa katika miji ile mitukufu, haya mambo hayatakiwi kuyafanya. Kuwinda au kusaidia kuwinda au kufukuza, umemkuta mnyama ukaanza kumfukuza, haitakiwi. Pita na zako na yeye mwache na zake. Haya ni katika mambo muhimu ambayo yanatuhusu watu wote, hatutakiwi tuyafanye. Kina baba, kuna mambo matatu ya ziada hamtakiwi kuyafanya. La kwanza, kuvaa nguo iliyoshonwa au inayochukua shepu ya mwili. La pili, huruhusiwi kufunika kichwa. Kofia yako nzuri unaipenda, inabidi uiweke pembeni. Vazi la ihramu ukishalivaa, kidani chako ambacho pengine wewe kuvua kofia kwako ni mtihani, hujawahi kuivua tangu umeanza kuivaa, pale inabidi uivue, kwa sababu ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamume haruhusiwi kufunika kichwa. Tatu, huruhusiwi kuvaa viatu vilivyoshonwa au vilivyochukua shepu ya mguu, maana yake ikiwemo soksi, ikiwemo ile inaitwa khof. Kuna kama soksi lakini ni Kisampuli fulani kimetengenezwa kama soksi, lakini kina kama kina ngozi ngozi au vitu vya namna hiyo. Na kama utavaa ni kwa dharura ya hali zako ambazo zitaonekana na daktari atasema huyu bwana kwa jinsi alivyo lazima avae kitu fulani, wewe utakuwa ni maadhuru. Kwa hiyo mwanamume hutakiwi kufunika kichwa, hutakiwi kuvaa nguo zilizoshonwa zikiwemo zile za ndani. Tulisema mwanzoni, unapovaa vipande viwili hivi hakikisha uwe kama ulivyozaliwa, mtupu mtupu kabisa, huna nguo yoyote ya ndani, kama ni fulana au kama ni panchi au kama ni bukta, zote hizo unatakiwa uzivue, ubakie na vipande viwili, kimoja chini kama seruni, tutaonesha baadaye, na kimoja juu kama lubega. Hayo matatu kwa kina baba yazingatie sana, japo unaweza kuruhusiwa kushika mwamvuli, kubeba kitu kama kuna mzigo unataka kubeba kichwani, lazima uweke kichwani, kukaa chini ya kivuli cha dari labda cha gari, eh? Yaani kukaa kivulini sio tatizo, lakini kukifunika kichwa kama kichwa chenyewe hauruhusiwi. Kina mama, mna mambo mawili ambayo katika yale tuliyoyataja mwanzo hamtakiwi kuyafanya, nayo nilishayataja mwanzo. Moja, kufunika uso. Mbili, kufunika viganja vya mikono. Tumesoma huko zamani na mpaka leo tunasomesha watoto wetu kwamba mwanamume akifunika kitovu na magoti tayari amestirika. Na hata kwenye ihramu yetu ni ihramu iangalie imefunika kitovu. Kama umepiga chini ya kitovu bado lazima ihramu ikae juu ya kitovu, ifunike kitovu chako na ifunike magoti. Hakikisha usifunike kitovu alafu ukawa unailetaleta juu mpaka inamaliza magoti yanaonekana, bado pia ni makosa. Kina mama tumesoma huko nyuma, mwili wako wote hautakiwi kuonekana isipokuwa uso na viganja viwili, na katika ibada ya hija iko hivyo. Sasa unaruhusiwa kuiweka hiyo khimari yako ile ya ziada ambayo hapa ninaona wengine mnayo, ile ambayo mara inatoka mara inarudi, mara inatoka mara inarudi, lakini wakati wa haji, wakati wa umra, yote iwe nyuma huko, yote iwe nyuma, isipokuwa kama utapita mahala ambapo kuna wanamume ambao unahisi utawatia fitna kwa namna moja au nyingine, maana kila mmoja anajijua mwenyewe. Kwa hiyo pale kidogo utagubika, alafu utagubua, yaani kitambo wapite unairudisha, lakini usiiache moja kwa moja. Sisi tunaelewana kila mama. Kwa hiyo yenu mawili, kuvaa soksi ya kawaida ruksa, kuvaa zile za ndani kwako ruksa zote, za kifuani ruksa, za ndani nyingine ruksa. Huku ndio hatutakiwi kuvaa za ndani. Jamani, unaona anasisitiza kwa sababu tunayaona ya mambo. Atokea mtu, mimi bwana siwezi ya ndani kuiacha. Na ibada ya hija inataka mambo mawili. Jambo la kwanza wanasema ile kuhudhurisha nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ikhlas. Jambo la kwanza kabisa katika ibada zote ni al-ikhlas, kwamba mimi ninakwenda umra na kwenda haji kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake. Jambo la pili, almutabaa. Ndio ile nimesema ukikhalifu habari za mtume utakuwa umekwenda kinyume. Kwa hiyo almutabaa maana yake ni kufata vile alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika haya maelezo ya haji na umra, wakati ana hiji na alokwenda nao haji, mara zote alikuwa akiwaambia khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kufanya ibada yenu. Kila saa anarudia rudia, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Wakikaa vibaya anawapiga tena, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ukileta jambo ambalo sijakuelekeza linarudishwa, halina thawabu. Usizuezue mambo, fanya kwa utaratibu nilioelekeza. Kwa hiyo Mtume kaelekeza hivyo. Hizi mahdhurati al-ihram Ikitokezea sasa mmoja wetu amejikuta kafanya moja ratil ihram, ikitokezea sasa mmoja wetu amejikuta kafanya moja kati ya haya, hukumu yake ni nini? Yale madogo madogo ya kufunika uso bahati mbaya, kufunika mikono, kichwa, kufunika, kuvaa nguo iliyoshonwa, kama utafanya kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, endelea na ibada yako. Ukifanya kwa bahati mbaya, umejisahau kwamba pa ihramu ile imekaa, nikajifunika namna hii, mwenzako toa, unatoa tu mara moja, unaendelea. Kwamba alikuwa amelala akajikuta akajifunika na ihram kidogo, kwa sababu kazoea kwake kujifunika funika, unaondoa, biashara imekwisha. Ukifanya maksudi, maana yake unatakiwa sasa kafara. Kuna kafara ndogo ndogo na kuna kafara kubwa kubwa. Katika mambo, umekata kucha bahati mbaya, umenyoa kitu bahati mbaya, haya yote utatakiwa ima utoe fidia ya chakula kidogo kisichopungua kilo 2.5 kwa maskini 6, au ufunge siku 3, ima mfululizo au kwa kuzitenganisha, sawa, Au uchinje kondoo au mbuzi mmoja. Kila kijikosa kidogo kidogo, na makosa madogo ndio hayo niliyosema. Kubwa ni lile la mtu kuenda na mkewe. Ikitokezea umefanya jambo na mke wako, maana yake na hija yenyewe imebatilika, na ikishabatilika ulipe tena faini nyingine ya kuchinja ngamia au ng'ombe au mbuzi wasiopungua au kondoo 7. Zahma yote ya nini? Yaani wewe unakwenda na mkeo kule alafu unajitia zahma ili uchinje ng'ombe, uchinje nani ngamia au mbuzi 7, Kila mbuzi mmoja unaweza kuambiwa dola 100, dola 100, dola 100, dola 100, dolari 700 hizo. Hapana. Tumekwenda kwa ajili ya jambo kubwa, basi tuchunge hizi mahdhurati zisitukute. Kubwa yao ni hiyo. Umeona? Japo ina namna mbili. Kwa yule ambaye alifanya kabla, sijui nitachanganya. Kuna kitu kinaitwa wakati unafanya ibada, mfano ibada ya haji. Ukiwa unafanya ibada ya haji, ukifikia mahala ukirembea mawe, utakuwa tayari ushakata masafa marefu ya ile safari. Inaitwa tahallul awwal, yani ushaanza kujikomboa na ile ibada. Bado kuna kitu kinaitwa tawafu ifadha, kwenda kutufu kwa mara ya mwisho. Sasa ukifanya tendo la ndoa kabla ya kutufu, unaweza wewe ukapewa adhabu ya kuchinja tu kinani kimoja. Naona? Tunaelewa na mashehe? Kwa hiyo tusijitie zahma. Tusijitie zahma kwamba tumekwenda kule mtu na mkewe, nyie fanyeni ibada kama vile kawaida. Mkeo baadaye mtajua. Kwanza ilivyo watu wote tunakaa kwenye room mchanganyiko. Sawa? Ile pia inasaidia kwamba wewe bwana mkuja na mkeo, shekhe aje na mkewe, nyote mnakaa kwenye chumba kimoja. Mke wako kaja na mumeo, atakaa na wanawake wenzake kule. Basi kwa hiyo hii pia inapelekea kwamba yale mambo kidogo yasiwepo. Mnaonana katika hali ya kawaida, lakini kulala kila mmoja analala kivyake. Yakimalizwa haya mambo mtaangalia na utaratibu wa ofisi vile mtakavyokubaliana. Naona mahdhurati al-ihram zimeeleweka, na ikitokea tumetingika na jambo, basi ima utoe kwa maskini 6, kila mmoja umnunulie kilo 2.5 umpe, za tende, za mchele, kile kitakachokukalia sawa kule Maka, ama upige thamani yake alafu wape hao watu 6. Uwezi utafunga siku 3, ima mfululizo au utazitenganisha, moja leo, moja kesho kutwa, moja kesho kutwa tena, au mara moja tu utoe dola yako 100, pachinjwe kondoo, wagaiwe maskini wa pale. Kwa hiyo tujitahidi hizi mahdhurati lihram zisitukute. Ukishahirimia tu wewe hutakiwi tena kunyoa, kukata kucha, kuwinda, kupaka mafuta mazuri, kuposa, kuposewa, kuolewa na vitu vya namna hiyo, kutamani, kukumbatia watu.
Yote hayo hayatakiwi. Yakifanyika masala ambayo yanapelekea mambo ya mke na mume ni makosa. Mwanamume usifunike kichwa, usivae nguo iliyoshonwa, usivae kiatu ambacho kinachukua shepu ya mguu wako. Kwa hiyo wengi tunavaa ndara kule wakati wa ibada ile, tunavaa ndara. Labda kama mtu ana dharura, dharura yake itaangaliwa, atavaa hicho ambacho kakivaa. Mwanamke ziada yake usifunike uso wako, usifunike viganja vya mikono. Hizi ni mahdhurati al-ihram ambazo tunatakiwa kuzijua kwa sababu somo letu ni kuhirimia. Sasa tumeshahirimia, tumeshakuwa sawa na tumeshajikinga na hayo mambo, kwa sababu tunasema kujikinga, usidhani kwamba unapohirimia ndio pale pale umekwenda kufanya tawafu. Unaweza ukahirimia sasa hivi saa 8 hii ukajikuta unakuja kufanya tawafu yako kesho saa 8, kutokana na sababu moja au nyingine. Sababu sisi ndio tutakupa maelekezo saa ngapi tuingie kule haram. Naposema haram, anza kuzoea kabisa. Haram maana yake ni kwenye msikiti mkuu wa Maka, sawa eh? Tumeshahirimia kwenye ndege, tumeshafika airport ya Jeddah. Kuna taratibu za kutoka pale airport ghasia mpaka kufika kwenye nyumba tutakayokuwa tunaishi kwa siku chache hizo. Yawezekana masaa mengi yakakatika pale, na ukifika umechoka. Ibada hii inataka mtu asiwe amechoka. Kwa hiyo uongozi pale utaangalia motion ikoje, waache watu wapumzike, waache watu walale. Utalala, ukiamka utajitaharisha tena. Maana yake sio kwamba ukishafanya ihramu uruhusiwi kuoga. Unaruhusiwa kuoga. Ile ihramu yenyewe unaruhusiwa kuibadilisha kama umekuja na mbili au tatu, wala hakuna shida. Kwa hiyo uongozi utapanga sasa. Sasa hivi tunaona watu wana nashati nzuri, tunaweza sasa kutoka saa 8 za usiku au saa 9 tukaenda kufanya tawafu yetu ya kuingia katika mji wa Maka, ambayo ndio hiyo kwa sisi ambao tunafanya umra, ndio tawafu yetu ya umra. Sawa eh? Tawafu ya kwanza yani. Kwa hiyo inawezekana baina ya kuvaa ihram na kufanya tawafu ya mwanzo yakapita masaa 24, yakapita 32, yakapita 48, inategemea kundi limeingia saa ngapi au wewe umpatikana saa ngapi na wenzako. Kwa hiyo muda wote ule ujichunge chunge yasikukute haya tuliyoyataja, na wengi yanaweza kuyakuta, haswa ikitokea amepotezana na wenzake, anasahau alielekezwa nini. Mnafahamu? Kwa kuwa kasahau basi kaharibu pale kitambo, unakutana naye, ah, bwana nilivaa kofia bwana, bwana nilifanya hivi bwana. Kumbe hutakiwi kuvaa kofia wala kanzu yako mpaka umeshamaliza Safa na Marwa, mpaka umeshanyoa ule wajibu wetu tulioutaja kwamba wajibu za umra ni mbili: moja, kuhirimia kwenye mikati ni wajibu, na mbili, kunyoa. Kwa hiyo unapokwenda tawafu Safa na Marwa, kuhirimia ulishahirimia, ukimaliza ukitoka Safa na Marwa mnarudi nyumbani, mwenye kiwembe mwenye mkasi mnanyoana mara moja, habari yako imekwisha. Hapa kwenye kunyoa, hii ni kwa wanaume kunyoa au kupunguza. Kina mama wao hawazinyoi nywele. Watakachokifanya kina mama ni kuzikamata zile nywele kama zinakamatika zote, na kama hazikamatiki basi kile kifungu kinachowezekana kukamatika. Kwa nywele za tatu kichwa unapiga tatu ya kwanza, yani 1 2 3, alafu unaondoa sehemu ya ncha ya juu kabisa. Yani hata hii kucha ni ndefu, kucha hii ni ndefu, ni ncha ya juu. Ukishakusanya zile, kama zinaenda nyuma zote basi zipeleke nyuma zote, alafu mwenzako pap kidogo tu, kiduchu sana, kisehemu cha mwisho tap, umeshamaliza. Wale watatu kichwa, chukua moja ipeleke huko chap, chukua nyingine peleka huko chap, chukua nyingine ya tatu peleka huko chap, umemaliza. Wanamume sunna kunyoa, lakini ikionekana time utakayonyoa na muda wa haji uko karibu, hazitoota nyingine, ni bora upunguze. Kila mmoja anajua nywele zake zinaota baada ya muda gani. Kwa hiyo ukiona nywele zako ukizinyoa leo baada ya umra na haji iko siku 3 mbele au 4, hazitopatikana za kunyoa tena. Mimi leo napunguza, na wengi huwa tunafanya hivyo. Ukiingia baada ya umra punguza kidogo, Ukishapunguza siku ya haji, ukimaliza haji hapo tena muhallikina ruusa unang'oa zote tena. Aya zake zipo, tutazieleza huko mbele. Tuje sasa katika utekelezaji wa ibada yenyewe. Na kabla hatujaja, kuna swali lolote katika haya tuliyoeleza? Mada yetu ni kuhirimia, ibada ya umra na ibada ya haji. Kwa hiyo kuhirimia tumeshaeleza, bado kuionesha tu namna ya kuvaa ihram. Tunataka kuiona ibada ya umra tunaifanya vipi. Kuna swali lolote? Tuanze hapa kwa maalim, alafu pale, alafu tuje kwa mama. Naam. Waje kuulizia hapa? Haya, Sheikh anakuomba uje kuulizia hapa. Nimpelekee mic.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bwana Abdulsamad Zakaria. Mimi swali langu lilikuwa ni moja, sio mgeni kwenye vitu hivi, ila ni kuuliza kwa sababu ya faida ya watu wengine. Katika hukumu za kuhirimia au kuvaa ile nguo, tumeambiwa kwamba hutakiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa, bi maana imeshonwa na nyuzi au na kila kitu chochote au nguo ya ndani. Lakini baadhi yetu sisi wanaume kuna mifuko ambayo ni amana ya kuweka hakiba yetu. Ukiwa umevalia zile nguo, ina maana huna kingine, lazima uchukue ule mfuko wa kuhifadhi amana yako ndani. Je, nimeona mifuko mingi ambayo imeshonwa, hapo inakuwaje? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani swali lake limesikika. Sheikh Muhammad, nijibu moja kwa moja au nichukue maswali mengine? Bora moja kwa moja. Haya. Swali lake limeeleweka eh? Kwamba ule mkanda anaovaa kwa ajili ya kuwekea amana zake, pasipoti yake na vitu vingine umeshonwa, inakuwaje? Mkanda ule ruhusa kuvaa, kipochi kile ruhusa kukivaa, kibegi kile ambacho utapewa na Zamzam ruhusa kukining'iniza. Sawa sawa, eh? Hakuna shida hiyo, ni kwa kina baba na hata kina mama. Swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi swala langu si swala hasa, isipokuwa nahitaji naitwa Haji Machano. Si swala hasa, isipokuwa nataka kuwekewa sawa jambo moja. Alisema kunyoa nywele, kung'oa inakuwaje?
Haya, swali limesikika eh? Kwenye maelezo yangu nilisema ukishahirimia katika yale mambo ambayo hutakiwi kuyafanya mpaka umalize hiyo ibada uliyoihirimia, moja yapo kunyoa nywele. Kunyoa inajulikana, ima ni kwa kifaa fulani maalum cha kunyolea. Sasa anasema kung'oa au kunyofoa, yani kanyofoa au katia puani humu kanyofoa, kashika ndevu hapa kanyofoa, kashika huku kajikunakuna kanyofoa. Inakuwaje kama itakuwa imeondoka yenyewe yenyewe? Kuna mtu akiingia tu bafuni akioga zinatoka toka zile, la haraj, hakuna shida. Lakini ukiing'oa kwa makusudi ndio umenyoa, ukinyofoa kwa makusudi ndio umenyofoa. Hakuna ruhusa kung'oa wala kunyofoa wala kunyoa, yote ibara moja, ila kama imeanguka yenyewe sio tatizo. Na wapo watu wana maumbile hayo, akitia maji tu kuna kitu kinaanguka, wewe hauna tatizo. Lakini mwenye kung'oa, mwenye kunyofoa, mwenye kunyoa kwa kifaa, yote ni makosa. Mungu atuhifadhi yasitutokee hayo. Naomba nisikilize kwa mama bila kumwambia atoe sauti. Au imeandikwa? Naam.
Salamu alaikum. Mimi nauliza kitu kimoja.
Hii niachie mimi, wewe ulize tu.
Nauliza sisi wote masikio yetu, wengine masikio yanasikia sana, wengine wanasikia kidogo sana, wengine vizuri kabisa. Sijui nyie viongozi mnafanyaje huko, mnawasaidia vipi?
Sheikh Mabel, umesikia swali? Sheikh anauliza Baadhi yetu masikio yetu hayasikii vizuri. Je, viongozi mnawasaidiaje watu ambao hawasikii vizuri? Kwa mfano sasa hivi hapa mimi ninaongea, yawezekana kuna mtu hasikii vizuri, nimsaidie vipi? Swali mlisikia? Baadhi yetu hatusikii vizuri. Kwa mfano panatolewa semina kama hivi, masikio hayasikii vizuri, wengine hatusikii kabisa. Viongozi mnatusaidiaje? Ndugu zangu, haya ni maumbile ya Mungu, hatuwezi kuyazungumza, lakini ikitokezea wewe una hali hiyo, tuone, ueleze uongozi, jamani, mimi wakati mnatoa maelezo sisikii vizuri, ili uongozi utaanza kutafuta hatua na taratibu, ima kuangalia mtu wa karibu yako ambao labda ndio unakwenda naye, ama kutengeneza mtu mwingine atakayeyazoea mazingira yako ili twende sawa. Sijui tunaelewana? Khalqullah, tayari Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, husikii vizuri. Mimi sasa hivi siwezi kujua hapa kama kuna mtu asikii vizuri, sawa eh? Lakini inshallah ajitokeze ofisini, ofisi itaangalia utaratibu, patatengenezwa jambo ambalo litakufanya usikie kwa uwezo wa Allah. Na nichukue fursa hii kusema vile vitu vya kusikia kama mtu atavivaa au miwani au pete kama hivi, hivi vyote havina tatizo, bora tu uvichunge visije vikaanguka. Miwani yako ichunge vizuri wakati unaivaa, isije ikaporomoka. Ikiporomoka basi, yani ikifika chini tu, wewe huwezi kufika kule chini kutokana na harakati za baadhi ya maeneo. Miwani yako pap imeteleza, andika subhanallah, sababu ikifika tu chini kule ishakanyagwa. Kwa hiyo ifunge vizuri au itaiti vizuri, ikae vizuri kwenye macho yako ili isikuanguke. Kadhalika pete, kadhalika earphones zile ambazo za kuweka masikioni. Mzee, Mungu akulipe kheri kwa kuliuliza hilo swali. Kuna watu wanavaa vile, vaa tu haina shida, lakini kisije kikaanguka. Sawa sawa, eh? Tunataka kuingia sasa katika utekelezaji wa ibada yenyewe ya umra. Tumekwisha hirimia mahala ambapo viongozi watakwambia bwana, kwanza mwenye ndege atatangaza, jamani, baada ya nusu saa tutakuwa tunapita maeneo ambayo ndiyo mikati ya sisi tunaotokea huku. Kwa hiyo kaeni standby kwa ajili ya kutamka maneno yanayoashiria kwamba sasa unahirimia. Na kiongozi wetu atasimama aliyepo pale, ataongea kwa Kiswahili ili usikie vizuri. Yule atatangaza kwa Kiarabu, atatangaza kwa Kiingereza na kwa lugha atakayoiona yeye. Lakini baadaye Mswahili wetu atasema jamani, baada ya nusu saa. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kuchukua udhu utachukua, hakuna nafasi isikupe tabu. Pale wewe unatamka tu yale maneno, una udhu, huna udhu. Na nichukue fursa hii vile vile, kina mama, yule ambaye itatokea taimu ile ya kuhirimia na kutamka yale maneno, labda kakutwa na ada yake, nadhani mshanielewa, kakutwa na ada yake ya mazingira ya mwili wake, usidunde moyo wako, utatamka maneno, utahirimia kama kawaida, na ukifika Maka kule utafanya mambo mengine isipokuwa swala na tawafu. Kutufu na kuswali hutofanya mpaka utoharike, mpaka uwe safi. Sawa sawa, eh? Haya, twende sasa, tumeshahirimia na Sheikh hapo sasa inabidi unishikie vifaa.
Ungeingia moja kwa moja sababu saa 9 kasoro.
Na maliza saa ngapi?
Sawa.